Ramadhana binafsin mu'ta. Enyi ndugu zangu, fanyeni maandalizi ya Ramadhan, fanyeni maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fanyeni maandalizi kwa kutoa, kwa kukithirisha, kwa kutoa sadaka, na tukumbuke maneno ya Allah azza wa jalla juu ya kutoa. Bali kuna watu wanadhania na kufikiria ya kuwa ukitoa basi utafilisika, utakuwa maskini, utakuwa fakiri, utakuwa katika hali dhalili. Na Allah subhanahu wa ta'ala yasema katika Suratul Baqara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mfano wa yule anayetoa kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Allah azza wa jalla, mfano wa yule ambaye kwamba anayetoa kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Allah, akasikia kuna sehemu kwahitajika kujengwa msikiti, akasikia kuna sehemu kwatakana kuchimba kisima, akafanya matendo ya kheri, basi mtu huyo ni sawasawa na mtu ambaye kwamba aliyetoa punje moja, ambayo kwamba punje hiyo moja iliyotoa mashuke 100, mashuke 7. Katika kila shuke moja Allah anaweka punje 100, na Allah humwongeza, wallahu yudhaif liman yasha, na Allah humwongeza anayemtaka, wallahu wasiun alim, na pia anaweza kuongezea zaidi ya hilo. Istaqbalu shahra ramadhana bisadaqat, upokeeni mwezi wa Ramadhani kwa kukathirisha kwa kutoa sadaqa. Na haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya man afaa Allahu ilaykum bilmal, enyi wale ambao wamepewa mali, tadhakkaru, fahamuni, juoni, bi anna Allaha yu'ti wa yamna, bila shaka Allah anayetoa hiyo mali ni Allah subhanahu wa ta'ala, na pia yeye ni mnyimaji, anaweza kuizuia hiyo mali asikupatie wewe. Wayughni wa yufqir, na Allah anamfanya mtakaye kuwa tajiri, na vile vile Allah anamfanya kila mtakaye kuwa maskini. Wa huwa alladhi istakhlafakum fima razaqakum, yeye Allah azza wa jalla amewafanya ninyi kuwa mabalozi juu ya kile ambacho mmepewa. Liyanzura madha ya'malun, lengo la madhumuni ni kwamba Allah mtazame, atazame nini mnachokifanya kwa kile mlichopewa, wafanya nini kwa kile ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unafanya nini wewe kama balozi, wewe kama rais, wewe kama khalifa? Isma'u madha yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, sikiliza maneno, sikiliza nini anachokwambia Allah tabaraka wa ta'ala. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote mnachotoa Allah atakulipa kwa kile ulichokitoa. Wa huwa khairur raziqin, na yeye ni mbora wa kuwaruzuku watu. Razaqa at-tayra wal-huta fil bahr, Allah anawapa riziki ndege na samaki baharini, na pia hata nyinyi. Wa kaifa anta, vipi mimi na wewe binadamu, kama Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwapa riziki, anaweza kuwakunjulia riziki ndege na samaki, viumbe ambavyo kwamba havina, ni viumbe ambavyo kwamba wanaishi katika hali ngumu, si hali ya kawaida. Allah anawapatia riziki. Vipi mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ashindwe kuturuzuku sisi? Namna nzuri ya kupokea mwezi wa Ramadhan, jambo la kwanza ni sadaqa. Msiwasahau ndugu zenu mafakiri na maskini. Man saqa muslima, yoyote ambaye kwamba atakayemnywesha ndugu yake Muislamu maji wakati ndugu yake ana kiu wakati huo, basi mtu huyo atanyweshwa mto wa peponi. Waqala aidha, akasema tena, man kasa musliman, na yule atakayemvalisha ndugu yake mavazi, Ndugu yake Muislamu, basi atavalishwa mavazi ndani ya pepo. Waman at'ama muslima, na yule atakayemlisha ndugu yake Muislamu aliyekuwa ana njaa, basi Allah atamlisha chakula cha peponi. Jambo la pili ni kutubia, kuacha yale maasi. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi, kullu ibnu adama khata wa khairu khata'ina at-tawwabin. Hadithi fupi, apokea Anas ibn Malik radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, akasema, hadi imepokea na Ibn Majah na Tirmidhi, nasema kila binadamu ni mkosaji, na mbora anayekosea ni yule ambaye kwamba anafahamu na amejua kwamba amekosea na akatubia. Ayuha al-uqala, enyi wenye akili timamu, mgeni wa sampuli hii si mgeni wa kawaida, kwani siku moja anapoingia mashaitani hufungwa, milango ya moto hufungwa, na haufunguliwi mlango wa moto, bali hufungwa na haufunguliwi mlango ndani ya Ramadhan, kwa maana mlango huo unafungwa, hauwi wazi siku ya Ramadhan, na mlango wa pepo hufunguliwa na milango ya janna, na milango ya janna hufunguliwa. Wanada almunadi, mwezi wa Ramadhani, pana wito maalum, ya babi khairi aqbil, ewe baye pia fanya mambo ya khairi, fanya sasa, usitoke, endelea na mambo yako ya khairi, fanya. Unaposikia kuna sehemu katakana sadaka, toa. Unaposikia sehemu katika kujenga msikiti, jenga. Unaposikia sehemu ambapo kwamba kwenda kujengwa kisima, kachimbe kisima. Waya baghi ya shar aqsir, na wewe ambaye kwamba umezoea pupa yako na anasa yako ni kufanya mambo ya shar, basi aqsir, wacha.